Wazazi wao majeraha walionayo hawa na huyo mzee aliyekufa au aliyefariki kutokana na hilo jambo yanatokana na kauli zenu. Nyinyi ndio mliwaambia waende wakalime.
Naam,
Umenisikia vizuri lakini?
ndio.
Kwa hiyo hiki walichokipata hiki kipigo na mauti wengine na ulemavu ni matokeo ya kauli zenu.
Mheshimiwa, waliruhusiwa wakalime, ndio.
Sasa unasubiri nini kuandika barua mwenyewe kujiuzuru? Yaani haya maumivu haya unaona fahari gani? Mauti iliyowafika unaona fahari gani kwenye utawala wako? Lakini kama hawa wananchi unaowaongoza ndio wako kwenye hali hii, yangekuwa ni maneno tu sawa. Huyu baba hana kidole, hakiwezi kurudi tena. Kichwa chake hicho kilivyo hawezi kupata uzima tena. Waliopoteza wazazi wao hawawezi wakarudi tena. Wewe bado upo unasema wakamatwe, washtakiwe. Nyinyi ndio mmewaambia waende. Hebu mpe kakaangu aongee.
Awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Makonda, haya yaliyoniponza ni ukweli na kusimamia haki. Tulijaribu kusema kwa Mheshimiwa DC Jamila Kimalo, tukazungumza ukweli na ukweli ukaonekana, na kwa heshima za Mheshimiwa DC Jamila Kimalo aliweza kutoa heshima ya kuturudishia mbuga. Baada ya kuzungumza mbele ya Jamila Kimalo kwa kutoa hoja za utetezi wa kuhusu swala la mbuga, nilionekana nongwa, nikawekewa makundi mpaka watu wa juu, viongozi wakubwa kwa ajili ya kuondolewa maisha. Mheshimiwa Makonda, nimekatwa mwili wangu panga 19, kichwani panga 13, miguuni panga 6. Nimevunjika mguu kwa heshima ya kutetea maslahi ya Wanasitalike. Mheshimiwa, umeagizwa na Rais kwa ajili ya kuweza kusimamia maslahi ya nchi hii, lakini kama kweli tunasema ukweli, tunaandaliwa kufa ili kuendelea kuwekwa makaburini na kuonekana hatuna haki kwenye taifa letu. Kiukweli tunakuomba Mheshimiwa Makonda, viongozi wakubwa ndani ya mkoa huu wengi ni wabovu, wengi ni wabovu. Mheshimiwa Makonda, hebu fikiria kwa akili ndogo tu, nimekatwa katwa panga 19, jeshi la polisi tunalo, RPC yupo, OCD yupo, hakuna aliyekamatwa kupelekwa polisi, hakuna mwananchi mtu yoyote aliyeweza kupelekwa kwenye hatia. Leo hii nimerudi nyumbani natishiwa amani, naambiwa tunakumalizia. Ninalindwa na watu walio wema nyumbani kwangu, wananilinda zaidi ya watu 20 kwa usalama na wahalifu, kwa maana ya kwamba niliwatetea vyema kwenye hali hii. Mheshimiwa Makonda, yanaumiza sana tunaposema. Basi ninachotaka kusema, Mheshimiwa Makonda, kwa heshima, hapa nilipo nimekaa siku 30 hospitalini kwa ajili ya kutafuta uhai huu niliosimama nao leo. Ninakuomba kwa heshima, mfikishie Rais kwamba tunateseka taifa hili, tunanyanyasika, tunakufa. Watu wengine mpaka sasa wanashindwa kwenda kuokoa maiti zao, watu wanazikwa mbugani, watu wanazikwa mbugani. Jeshi la polisi lipo. Mheshimiwa Makonda, ni ngumu sana kusema na kuamini. Watu wanatupwa mtoni, watu wameokota maiti mtoni, watu wanakufa, watu wanaumizwa. Hata mimi ninasema ni hekima za Mungu. Panga 19 ni ndogo, si ndogo, ila Mungu anasema kabisa kwamba bado ana nia na mimi. Na kwa nia hii, Mheshimiwa Makonda, mfikishie Rais kwamba nina shida ya kuonana na Rais, ninaomba kuonana na Rais kwa sababu taifa hili watu waliopo ni wakubwa, wanatutesa. Mheshimiwa Makonda, naomba nikushukuru Naomba nimshukuru mbunge. Mbunge kaniokoa maisha yangu, kanipigania, kanisaidia. Wanastarike wamenipigania, yani sijui niseme nini. Shukurani nyingi nimshukuru Mwenyezi Mungu na watu wenye moyo wa taifa hili. Mheshimiwa, ni mateso makubwa, ninakuomba msaada hapa nilipo Mheshimiwa Makonda, niko chini ya miguu yako na kuomba unisaidie. Ninalala njaa, ninalala njaa. Gharama zote nilizozitumia kwa ajili ya matibabu ni nyingi, saizi sina hata mia ndani. Mke wangu nimetoka nyumbani, wananiambia mume wangu ukienda kusema watakuua. Usalama wangu ni mdogo kabisa, ni mdogo kabisa. Taifa langu sijui nifanye nini. Rais wangu, ninakuomba unisaidie. Sina pesa, sina hela, ninateseka. Makonda, nakuomba unisaidie. Usalama wangu ni mdogo, taifa langu.
Haya, wakubwa viongozi, niambieni mnafanyaje? Huu ndio mkoa wenu na ndio wananchi mliotumwa kuwasaidia, na huu ndio msaada mnaowapa. Niwatie moyo wana Simbo, Mungu yupo, Daktari Samia yupo na wasaidizi wake tupo. Hapa nilipo sina uwezo wa kuendelea kuongea, najisikia vibaya, najisikia vibaya sana. Mniruhusu mambo mawili tu. Moja, posho yangu yote
Asante.
kuachia. Asanteni.
Tuendelee. Haya. Wewe.
Ya uchunguzi.
Kwa wananchi wanaishi bila kiongozi, mnataka mwende mpaka mwaka wangapi?
Ndio sisi tunasubiri maelekezo. Kama ni kufanya uchaguzi tutafanya, hamna shida.
Kwa hiyo hukumu alionayo yeye ni hamna.
Hukumu alionayo, kwanza kuna kesi mbili alizifungua. Kesi ya kwanza ilikuwa ni ya kudai kwamba yeye ni raia. Hiyo kesi ilitolewa uamuzi, hakushinda. Baadaye akafungua kesi nyingine, ndio
Hakushinda. Hukumu yake unayo.
ipo ofisini. Mheshimiwa,
Yeye anayo ya kushinda.
tunaomba tafsiri.
Ngoja, hebu mpe microphone. Walionayo wewe ni ipi?
Maana yake hizo kesi zilikuwa mbili. Mara ya kwanza nilifungua kesi, jaji akasema unatakiwa wasainishe wale watu waliokutuhumu, kwa maana ya maafisa uhamiaji waje hapa, kwa sababu wewe umetuhumiwa sio raia, sasa unatakiwa ujisafishe. Ndio akaifuta ile ya kwanza, nikafungua nyingine ya tarehe 20, ndio hiyo sasa wakashindwa kuleta vithibitisho vya kuthibitisha mimi sio raia. Ndio akasema bwana, kashughulike wewe uwe huru. Hapa ni mizengo, mnafanyana mizengo. Mimi nishangaa Chama cha Mapinduzi mmefikia hapo. Yeye anachokisema jaji, si tulizoea hao watu wengine ndio wanafanyia na mambo hayo. Mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi mheshimiwa.
Hapa hapa tu. Mtu wa uhamiaji yuko wapi?
Fanya chaka. Tusaidie. Mkurugenzi amefanya kuwa chaka.
Uhamiaji.
Ukiniangalia mzee. Tutasema
Tumalizane hapa hapa, si ndio?
Hey, nenda nao matapeli.
Wananchi wanataka kuwa na mwakilishi wao.
Tena mdada mzuri kabisa.
Kwa hiyo tujue kama ni yeye au sio yeye.
Kabisa.
Haya, chukua microphone. Unamfahamu?
Namfahamu.
Ni raia sio raia?
Siwezi nikatoa majibu moja kwa moja kwamba ni raia au sio raia. Kwa sababu swala la uraia lazima linahitaji
sauti.
Mnamsikia?
Hatusikii sauti.
Nasema hivi, siwezi nikatoa majibu ya moja kwa moja kwa sababu swala la uraia linahitaji uchunguzi.
Hey.
Na tume.
Hey, hey. Mheshimiwa.
Jamani, tunamsikiliza jamani.
Sawa.
Ngoja tufundishwe, tupelekwe darasani kwanza.
Sawa, haya.
Si tukubali kwenda shule, si ndio?
Sawa.
Na chama kimetulipia ada. Haya, tumsikilize. Ehe.
Sawa.
Kwanza kabisa swala la uraia haliwezi kufanyika kwa siku moja likamalizika. Lina take time na kuna maelekezo ambayo mheshimiwa hapa alipewa, nadhani hajatimiza hadi leo. Kwa hiyo yeye ndo anakwamisha, sio sisi.
Tutajua tu.
Na the last time
Sio jambo la siku moja, lina take time.
Miaka mitatu. Miaka mitatu.
Kwa wananchi muda wao nani anaoteki?
Tume iliundwa ya kufanya uchunguzi.
Wamefanya chaka la kutuibia
Akachunguzwa, ikagundulika kwamba sio raia. Lakini at the end of
Ndio maana nimekuuliza swali fupi ili tuokoe muda. Wewe umesema lina take time, sio swala la siku moja. Mara tena tume iliundwa, akachunguza sio raia. Swali rahisi tu, ni raia sio raia?
Siwezi kulitolea majibu.
Miaka mitatu. Miaka mitatu. Hawaka au.
Siwezi kulitolea majibu kwa sababu kwanza na kaimu ofisi.
Shida ipo kwa huyu hapa.
Kasulu oye!
Oye!
Wanaotaka tuendelee na maswali yetu mikono juu.
Sijamaliza kabisa.
Hivi ngoja nikuulize swali. Wewe umekuja hapa kama nani?
Kama afisa uhamiaji.
Afisa uhamiaji, alafu una majibu.
Nenda naye huyo.
Swala la uchunguzi halijakamilika.
Linachukua muda gani kukamilika?
Miaka mitatu yote.
Inategemea.
Tena unamjibu hivi.
Yaani swala halina muda rasmi kukamilika.
Huyo wamefanya chaka.
Sasa swali jingine, hauoni kama hii kesi ya ubwana ina public interest? Hauoni kama wananchi wa miaka mitatu hawana mwakilishi wao na ni haki yao ya kikatiba?
Na wanatuibia sana.
Ndio.
Niangalie sana, natuibia sana.
Lakini
yaani wewe ina take time, ina take time.
Hapana.
Hao haki yao kwa
Mara ya mwisho
wanatunyang'anya hela sana hawezi kusema
na kiongozi wangu wakakubaliana kwamba kuna baadhi ya watu hawalete, lakini hakuwaleta.
Lini?
Yeye ndo anatakiwa awalete.
Haya, kuna watu hujawapeleka, mpe microphone.
Mheshimiwa Mwenezi, hiyo ilikuwa ni hatua ya awali wakati mkuu wa wilaya alimwagiza afisa uhamiaji kuniasesi mapema kabisa. Niliwaleta dada zangu, wajomba zangu, ndugu zangu wote wakawaasesi hapo ofisini. Hiyo ni hatua anayosema ya mwisho kabla ya kwenda hata mahakamani. Baada ya barua ndio DC akaandika barua kwa kamishna general kwamba bwana, hawa watu, huyu mwenyekiti wa halmashauri, tulituhumiwa watu hao wawili na mwenyekiti wangu wa halmashauri, baada ya kuweka msimamo ya kukataa dhuluma. Ndio maana tukaonewa, tukabambikiziwa hizo kesi. Ndio maana nakwambia mheshimiwa, naomba nisaidie ukweli ubainike. Miaka mitatu uliona wapi? Nimeenda mahakamani walete dokumenti wakakimbia. Wangeleta vielelezo kwamba huyu sio raia kwa sababu 1 2 3. Jaji alishangaa akasema, sasa mbona umekimbia? Nenda. Akanipa ushindi. Na mpaka sasa mheshimiwa Mwenezi, hati ya ushindi ninayo. Jamani,
fanya chaka ili watuibie.
Haya, mzee, hiyo hati umekuja nayo hapo kikao?
Nimesahau lakini ninayo hapa kwenye simu.
Haya, wewe mwanasheria na mtu wa uhamiaji, kaeni pale, someni hiyo document, mrejee hapa mtuambie hiyo kama sio halisi, tumtafute mtu anayehusika kule. La pili, tume iliyoundwa, mnawajua wajumbe wa hiyo tume? Wewe unawajua?
Ni wa mchongo huyo, amewekwa huyo. Hawa wanatuibia, wamesababisha ili watuibia hao. Tuna hasira na huyu mkurugenzi.
Kasulu oye! Mwanasheria hawajui wajumbe wa tume, wa uhamiaji hawajui wajumbe wa tume, ila kuna tume imeundwa.
Kuna mambo mengi kutuibia. Wamefanya hivyo makusudi ili waibe. Kuna mambo mengi.
Haya basi, nyinyi watatu na mkurugenzi, nendeni pale mkakae, mtupatie majibu. Hiyo nyaraka ni kweli? Tafuteni viongozi wenzanu wawasaidie. Hiyo tume imeundwa lini? Wajumbe ni akina nani? Mtuambie, mwatafute nao wajumbe wa tume majibu, wamefikia wapi?
Bado namalizia.
Sawa? Mimi naendelea na wananchi huku. Baada ya dakika 5 10 narudi kwenu.
Madhira yanipatayo sitahofu, ukiwepo na dhiki inizongayo. Naomba wako uwepo, mateso niliyo nayo yapoteze na upepo. We Bwana niongoze, safari iwe salama. We Bwana niongoze, safari iwe salama. Wewe nimekukimbilia, uliyenipenda kwanza, machozi na kulilia. Roho pate kuitunza, mateso navumilia, neno lako meniponza. We Bwana niongoze, safari iwe salama. Wewe Bwana wangu niongoze, safari iwe salama. Hata hivyo ninakili, mimi siwezi kukuacha, niongeze ujasiri, niwe salama kukicha, unifungulie siri, tukawe kama mapacha. Oh, wewe Bwana niongoze, safari iwe salama. We Bwana Yesu niongoze, safari iwe salama. Sadaka itakabari ya nyimbo na kuimbia, unitoe kwa hatari, niweze kufurahia, nikae na tafakari, injili kuhubiria. O Bwana niongoze, safari iwe salama. Hallelujah.